Yaani mwanangu huko nilipotoka.
Ndio.
Yaani kidogo nipigwe babu, yaani mikosokoso kinoma.
Ulifanya nini?
Si ile nani ndio mwanangu ile saa. Saa ya shilingi 150,000 mwanangu naenda kuuza si shilingi ngapi babu? Hauna chimbo ambayo unajua labda kuuza saa hii.
Ah, chimbo mbona zipo nyingi?
Saa za mwizi lakini.
Ndio, wapo masea tukaliako pale. Ndani ya about pale.
Ah, mwanangu amenifunga babu. Yaani kidogo mimi nikila.
Oya.
Ndio. Ah, Bwana dadi inakuwa.
Mwanangu kama kaa. Kama kawaida yake vipi mwanangu?
Sio ndo mwenyewe kwamba wewe mwanangu.
Unyama.
Wewe unakuja mwanangu kwa taarifa babu, mimi nishapiga zangu na nini, piga ngwara huko babu.
Sasa nitoe taarifa gani mwanangu, wakati najua naingia kwa wahuni wangu, kwa machizi bodi wangu. Wahuni.
Unapiga
Masela.
Vipi, leta ripoti.
Kama kaa. Sikilizeni wanangu.
Ndio.
Mimi nilikuwa na swali. Huu mwaka 2023 unaisha. Umefanya tukio gani?
Yeye mimi nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi. Mimi nilikuwa mlinzi. Bosi wangu akashindwa kunilipa. Nimemwibia sana. Hata nikawa naingia mitaani naibia simu kama kishandu fulani hivi. Unaona? Si unaona kofia ya kijambazi.
Ako kwa mwezi sio?
Mwizi yeye.
Sasa hivi nikipa wanakuijia sio?
Kama wote.
Oh.
Thomas sifungue hata kofia yangu.
Pacome.
Yes. Box gani mwanangu?
Uwiano.
Eh, shega. Ah, mwanangu mimi nimeachana tu na mke wangu mwanangu.
Umeachana mke wako?
Kishindo cha maana.
Eh. Umeachana mke wako?
Nimeachana na mke wangu babu.
Ila bora hata nyinyi. Haina na ila bora hata nyinyi wanangu. Bora hata nyinyi. Mimi wanangu mimi nilishia kwenda chooni. Chooni wanangu.
Wewe hovyo sana.
Jamani mtoto amesha kwenda chooni.
Chooni?
Chooni tu wanangu.
Mwongo.
Mwongo gani wanangu?
Mwongo.
Wewe hovyo sana.
Basi sikia hizo wanangu. Shega.
Hai.
Chia mtoto.
Na uongo wako. Yaani kila mtu kaenda chooni babu.